Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa? Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa vipande? Pamoja. Hebu nione wanasema tushirikiana tufanye kazi pamoja. Sawa jameni? Pale nyuma, hii pwani, hii Kwale ilionekana ya kuachwa nyuma, ilionekana ya kubaguliwa, ilionekana ya kutengwa. Mimi nataka niwaambie, serikali hii ambayo nyinyi mmechangia, hii serikali nitahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Hata mkijaribu kubaki nyuma, nitawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, ama ni aje jameni? Eh? Najua saa zingine mmezoea kubaki nyuma. Safari hii hakuna kubaki nyuma, tunatembea pamoja. Sawa Kwale? Tumekubaliana? Ndio mnaona huyu mama wenu Achani ako na bidii sana, kwa sababu mimi nimemkaza kumkaza, nimemwambia safari hii Kwale haibaki nyuma. Wapende wasipende, hawabaki nyuma tena, tunatembea pamoja. Ama ni aje wangwana wa Kwale? Ni sawa? Tutembee pamoja. Si huyu Salim Mvurya, si niliwaambia munipatie huyu jamaa nitembee na yeye, eh? Si huyu Salim Mvurya alikuwa gavana wenu? Si yeye sasa ni waziri wangu, anasukuma mambo ya Kenya, kupanga vijana, kupanga michezo, kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na huyu muungwana anafanya kazi ya wanaume 10. Sawa? Tumekubaliana? Tunashirikiana. So watu wa Kwale, mimi nasema asante sana hawa viongozi wote mlio niunganisha na wao kwa kura zenu, kutoka MCA wenu, mbunge wenu, Mama Achani, Senator Boy na wale wengine wote, tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nyinyi mumeamua ya kwamba wao ndio viongozi wa sasa, na tutashirikiana na wao kupeleka Kwale mbele wakati tunasukuma gurudumu ya Kenya isonge mbele. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawapenda sana.